Jina langu linaitwa Farida Kaku, ni mwenyekiti wa taifa Diana Women Empowerment Organization, kwa kifupi ni DIWEO. DIWEO imeanzishwa 1998. Mwaka huu tumetimiza miaka 25. DIWEO inatoa huduma kwa wajane, kwa wazee, kwa yatima, walemavu, mazingira hatarishi na kugawa chakula kila mwezi kwa walengwa. DIWEO tuko hapa taifani na tuko mkoani, na kwa sasa tunahudumia watoto walemavu wenye matatizo ya viungo, ambapo tunao watoto kama 30. Ndio changamoto sasa tulionayo ni kutafuta bima kwa watoto wa kundi maalum pamoja na dawa ya kutibiwa watoto. Kwa hivyo tunashukuru hatua tuliofikia mpaka hapa, na hao watu wanaonisikia huko naomba wajitokeze wengi kusaidia DIWEO, na pamoja na hivyo tunamwomba Mama Dr. Samia Suluhu Hassan atuonee jicho la huruma kwa DIWEO, aweze kutusaidia dawa na bima kwa ajili ya watoto na wazee bima yao.
Kwa majina naitwa Radhia Chalangwe Mfalingundi, ndiye katibu mkuu wa DIWEO, na kama alivyoeleza mwenyekiti, sisi ni NGO ambayo inashughulika na watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Kwa mfano watoto wenye ulemavu, tunashughulika na kuwatafutia viti mwendo, wamama wajane, wamama wenye VVU, na tunatoa chakula na misaada mingine mbalimbali ambayo inatutaka sisi kama DIWEO kuwasaidia. Changamoto zilizopo ni changamoto za kawaida ambazo zinatatulika, isipokuwa tunahitaji mwongozo ni namna gani jinsi ya kuzitatua. Kwani hapo mwanzo bima ya afya tuliweza kukatia watoto zaidi ya 200, tuliwakatia bima ya afya, lakini mfumo ulipokuja kubadilika tumeshindwa, na imekuwa ni changamoto kwa hawa watoto kwa sababu wanahitaji dawa mara kwa mara. Lakini pia tumefanikiwa katika kusambaza maji huko Tanga pamoja na wilaya ya Kinondoni. Kuna sehemu tumechimba kisima na kuwasambazia watu ambao wana uhitaji wa maji. Lakini pia mafanikio mengine tumeweza kufika mpaka Pangawe, Morogoro, ambako pia kuna wakina mama ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na ni wajane. Huwa tunawafikia kila mwezi kwa kuwapelekea chakula pamoja na misaada mingine ya vitu mbalimbali. Na pia tumefanikiwa kusomesha watoto wengi sana kama 500, ambao watoto hao walianza darasa la kwanza kwa shule za msingi, wakaenda sekondari, lakini pia wameweza kufika mpaka vyuo vikuu, mpaka kuna wanafunzi wana masters, lakini wametokana na mkono wa DIWEO kuwapa support. Tunaomba sana serikali itusapoti sisi kama DIWEO ili tuweze kuwasaidia tena na wengine. Lakini si serikali tu, hata wadau wengine ambao wanaweza kuona kwamba hiki kitu kina umuhimu, basi kama Watanzania wenye nia njema tunawakaribisha sana waje DIWEO tuweze kuwaelezea ni nini tunafanya na watupe support.
Kwa majina anaitwa Mama Sofia Kinega kama nilivyosema, pia ni mjumbe wa bodi, lakini pia ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Dar es Salaam. Tunayo furaha kubwa sana, na mimi kama mimi ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia na pia ni mjumbe wa bodi wa DIWEO. Sawa. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo mama ametupatia. Ametupatia fursa ya mkaa mbadala, nishati safi, rafiki ya mazingira ya briquette. Hiyo ni kila wilaya tumepatiwa mikaa hiyo. Kwa hiyo mikaa hiyo itaenda kila wilaya na nyinyi mtapata fursa ya kuweza kuchukua ukiwa na uwezo, mradi uwe na kitambulisho chako kile cha Wanawake na Samia umetoka Ilala, Wanawake na Samia umetoka Ubungo, Wanawake na Samia Kinondoni, Wanawake na Samia Kigamboni, Wanawake na Samia Temeke. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tumepata vitambulisho hivyo na vitakuja kugaiwa hapa, maana vitatengenezewa hapa na kila mmoja atakuwa nacho. Akienda pale akionyesha ni hiki, wewe ukitaka nani mkaa kwa mfano labda gunia moja unaweza kwenda kuuza kule na pia ukaweza kupata pesa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba anaweza na ameweza kuwasaidia wanawake kwa kupata fursa.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, anazidi kushuka chini kwa sababu Wanawake na Samia inashughulika na watu wa chini ambao wana mazingira magumu. Kwa hiyo nishati safi, mama ametutua kuni kichwani, kwa sababu tulikuwa wengi tunatumia kuni, wengi tunatumia mkaa. Kwa hiyo mkaa ulikuwa unatuumiza, ule moshi wake pia sumu, watu wengi tushapata kansa, tunatembea lakini tuna maradhi. Lakini ule mkaa umechujwa, hauna moshi, lakini pia ni nafuu. Unaweza kupikia kipimo kimoja kwa masaa 3. Utapika mandazi wewe, utamaliza, utapika chai, utakaanga samaki, utapika ugali, utapika maharage na utapika wali. Mkaa bado kwa kipimo kimoja unakusubiri masaa 3, hujamaliza kupika. Je, ile mikaa tulikuwa tunatumia kipimo kimoja, unaweza kupika masaa 3? Kwa hiyo hii nishati safi ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana serikali yetu imesema kwamba tutumie nishati safi, mkaa mbadala, briquette. Maana hata inashinda hiyo gesi. Gesi unaweza kutumia ikaisha, lakini mkaa unatumia masaa 3. Kwa hiyo kina mama, fursa hiyo ikishatufikia tujitokeze kwenda kuchukua ili tutumie katika familia zetu.
Mkutano wetu kama mlivyosikia, tumejaribu kuainisha yote ambayo tumeyashughulikia kwa mwaka 2024. Tunaita mwaka ule ulikuwa ni mwaka wa mafanikio, lakini tunafikiri mwaka huu tutafanikiwa zaidi inshallah, Mungu atujalie. Katika mkutano huu sisi tunasema kwamba DIWEO tuko pamoja, DIWEO tunafanya kazi kwa umoja, DIWEO tunaisikiliza serikali, DIWEO tuko pamoja na NGO zingine zote ambazo zinafanya kazi katika kuhudumia jamii, hasa watu wenye uhitaji maalum kama tulivyo sisi. Taasisi hii inapenda kualika watu mbalimbali wenye uhitaji maalum wafike katika ofisi yetu tuweze kusaidiana nao. Kama kuna mtu ana mtu ambaye ana uhitaji maalum, basi anaweza kumfikisha kwa ofisini kwetu, tukamuona, tukaendelea kumpa huduma zetu.
Leo imenifikisha, imenisaidia kwa kweli, nimejulikana na watu wengi. Vitu vingi nilikuwa sivijui, nimevijua na nimejulikana. Wameniletea wateja wengi, yaani vitu ni vingi. Pia nashona mikoba, nguo, vibanio.
Nashukuru vitu vingi, yani sina cha kusema, ila mambo ni mengi, yani vingine hata yani vitu ni vingi, nashindwa hata kuvielezea vyote, ila nawashukuru sana mama.